Kichwa cha ujumbe ni how to exercise authority. Kichwa cha ujumbe ni how to exercise authority, ama jinsi. Kichwa cha ujumbe ni jinsi ya kutumia mamlaka yetu. Na mamlaka ni kuwa na uwezo wa kuamrisha jambo fulani ama kusema jambo fulani litendeke na linatendeka pasipo pingamizi. Kuna mamlaka yanakuwa katika mtu mwenyewe, kuna mamlaka huwa yanakuwa katika family, kuna mamlaka yanakuwa katika jamii, kuna mamlaka ambayo yanakuwa katika mtaa, kuna mamlaka ambayo yanakuwa pia katika mikoa ama tarafa ama pia katika kitaifa. Na kila sehemu kuna mamlaka yake na uongozi wake, na kuna jinsi ya kutumia yale mamlaka ambayo tuko nayo, na haswa mamlaka ambayo naangazia hapa wakati huu katika ibada hii ni mamlaka ya kuexercise imani. Napoeleza pia kuhusu imani, imani ni nini? Tukiangalia katika kitabu cha Waebrania mlango wa 11 fungu la kwanza, maandiko yanasema kwamba imani ni kuwa na uhakika wa mambo yanayotarajiwa ama yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Na fungu la sita linasemaje? Nasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Na mamlaka haya ambayo tunasoma kuhusu siku ya leo katika ibada hii si mamlaka kama yale ambayo yanatumika kimabavu kwa watu. Mamlaka ambayo tunatumia hapa si mamlaka ya nguvu ambazo watu wako nazo kupitia kwa kula vyakula. Mamlaka tunayoyaongelea hapa sio mamlaka ya serikali, maana serikali haiwezi kutoa mapepo. Serikali inaweza kuwa imejaa mapepo, lakini haiwezi kutoa mapepo. Maana wengi wale ambao wanaongoza katika serikali, most of them are possessed with demons. Ndio wako na hekima za kibinadamu na akili za kibinadamu na ufahamu wa kibinadamu na kunena kibinadamu kwa sababu ya ngazi zao, lakini kuna ile hekima ya kiungu na kumcha Mungu kwanza hakupo ndani yao. Wengi wao, isipokuwa wachache, wanaweza kuwa wacha Mungu, na wengi wao wamelelewa katika makanisa, wamezaliwa makanisani, lakini hawana habari na makanisa tena, kwa sababu wanaona kile ambacho walikuwa wanatafuta walipata, ama kule walikokuwa wakienda walifika. Kwa hivyo sasa makanisa hawana wakati nayo, lakini ningependa nikuelezee kwamba mamlaka ya kiroho ni njia ama ni hali ya kumwamrisha shetani kuenda katika mahali pake, si mahali penye yuko asipostahili, lakini akaende mahali anapostahili kuwa, ama kumwamrisha atoke mahali fulani. Mamlaka haya hayawezi kuwa exercised bila mtu kuwa na imani, na mtu kuwa na imani ni awe na uhakika ya kwamba kile chenye anasema kitakuwa nacho kitakuwa. Maana kama huna uhakika, basi opposite ama kinyume cha uhakika ama ujasiri ama imani ni shaka, kinyume chake. Kama una imani basi una shaka, ama kama hauwezi kuamrisha jambo litendeke, basi shaka imehusika. Na asilimia ya watu wengi kama 99, shida yao kubwa ni shaka, na shaka imejaa kwa watu kwa sababu wanahukumiwa na dhamiri zao. Maandiko yanasemaje? Dhamiri yako ikikuhukumu, hauna ujasiri kwa Mungu. Kwa hivyo njia ya imani kutumika katika mahali pake inakuwa ni shida, kwa sababu ule mchakato wa ufahamu wa neno la Mungu haupo katika mahali pake. Watu wengi wanatazamia kuwa wanaweza tu kusema ikatendeka, lakini kule kusema ikatendeka ni njia ya ufahamu wa akili za kibinadamu, lakini imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo na pia ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hii bayana ya mambo yasiyoonekana ni kwamba wewe unatamka vitu vikatendeke visivyoonekana, lakini vinatendeka. Tukiangalia jina imani ndani ya jina la Yesu, hiyo ni first point, maana niko na pointi tatu. Imani ndani ya jina la Yesu Kristo. Tukiangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume mlango wa 3, The Acts of Apostles chapter 3. Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema kwamba basi Petro na Yohana walikuwa hekaluni saa 9, saa ya kusali. Haya yalikuwa ni masaa ya jioni, si masaa ya asubuhi ule usiku saa 9, lakini ilikuwa ni masaa ya jioni ya mchana tukielekea magharibi. Walipoenda hekaluni saa 9, saa ya kusali, wakakuta kiwete mmoja katika lango la kanisa ambalo liliitwa Mzuri, na yule kiwete akawaangalia akitazamia kupewa kitu na wao. Lakini Petro akamkazia macho akimwambia kwamba hatuna fedha wala dhahabu, lakini tulicho nacho ndicho tunachokupa. Ama Petro alitamka kwa kinywa chake akasema, si ati alisema kwamba fedha na dhahabu hatuna. Alimkazia macho yule kiwete akamwambia kwamba fedha na dhahabu sina, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama. Na akamshika mkono, na vifundo vya miguu yake vikatiwa nuru na nguvu. Kiwete akasimama na akaingia hekaluni akimchezea Mungu. Amen. Na alipokuwa akielekea katika hekalu, akiwa Petro na Yohana wamemshikilia, watu wote wakawakazia macho, wakiona kwamba ni kwa utauwa wa Petro na Yohana kwamba kiwete anatembea. Lakini Petro akawatazama akawaambia ya kwamba mbona mnatukazia macho? Ama mnadhani ni kwa utauwa wetu ama utakatifu wetu ama imani yetu ya kwamba kiwete anatembea? Tunatenda haya kwa sababu ya yule mtakatifu wa Mungu ambao nyinyi mlimuua, baada ya Herode kusema kwamba sijaona makosa kwake, afunguliwe, lakini nyinyi mkataka mfunguliwe yule muuaji, na muuaji akafunguliwa. Lakini baada ya kumuua akafa, akazikwa, na siku ya tatu akafufuka. Na alipofufuka Mungu alimtukuza sana na akampa jina lililo bora kuliko majina yote, ambao ni jina la Yesu. Na kwa jina hilo huyu aliyekuwa kiwete, sio kiwete saa hiyo, huyu aliyekuwa kiwete sasa anasimama mbele yenu akiwa ni mzima. Haleluya! Na kwa ajili ya hiyo watu wakashangaa sana kwa sababu ya yale yaliyotendeka, kwa sababu hata baada ya hapo tunaona katika mlango wa 4 ya kwamba walishikwa na wakawekwa ndani, na asubuhi yake wakawekwa mbele ya wazee ili wakaweze kuonywa. Na walipoangalia yule kiwete amesimama pale na ni mzima, wakashindwa watawashtaki namna gani.
Kitu kilichofanyika ni kwamba waliwaita na wakawatayarisha ya kwamba wakawaogopesha ya kwamba wasihubiri ama wasiongee na wasiponye kwa jina la Yesu. Hiyo ni kuwatisha. Lakini Petro akasimama akasema na akaongea kwa ujasiri, akasema ya kwamba ni haki kabisa kuwasikiliza nyinyi wakuu wa watu, lakini kwa sababu hatuwezi kukosa kutaja neno tulilolisikia wala kuliona, maana sisi ndio tulikuwa tukinywa na Yesu, na nyinyi mlimshika yule mfalme, yule mwenye haki, mkamsulubisha na mkamuua, na siku ya tatu akafufuka. Kiwete huyu anasimama, aliyekuwa kiwete, huyu mtu anasimama mbele yenu akiwa mzima. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisomee kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 4 fungu la 11. Inasemaje? Matendo ya Mitume mlango wa 4 fungu la 11 asemaje?
Nasema yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa.
Ehe, yeye Yesu ndiye lile jiwe lililodharauliwa na nani?
Na ninyi waashi.
Na ninyi waashi. Hebu shikwa upelekwe pale kotini kwa makosa ya kufanya huduma, alafu ende umwambie judge, Yesu ndiye lile jiwe ambalo mulilikataa nyinyi majaji, uone vile utafungwa. Lakini wanaweza kuogopa kwa sababu jina la Yesu lina nguvu na linatenda mambo mazito. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu endelea.
Nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni.
Nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni.
Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote.
Hiyo ni verse 11.
12.
12, yes. Wala
Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote.
Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote.
Kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu.
Kwa maana hapana jina jingine juu ya mbingu, chini ya mbingu, walilopewa wanadamu, litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
chini ya mbingu, walilopewa litupasalo sisi kuokolewa
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani jina la Yesu lina nguvu. Nasema jina la Yesu lina nguvu.
Amen.
Nasema jina la Yesu lina nguvu.
Amen.
Jina la Yesu ni mamlaka.
Amen.
Jina la Yesu lina kibali.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo kiwete katika mlango wa 3 wa Matendo ya Mitume, kiwete anasimama akiwa mzima mbele ya watu, na siku ile wakaokolewa watu yapata 5,000 wakaingia kwa wokovu kwa sababu ya imani katika jina la nani? La Yesu. Tukiangalia hapo, Petro na Yohana walitumia mamlaka gani? Ya jina Bwana Yesu asifiwe.
la Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukiangalia tunaona Petro na Yohana walitumia mamlaka ya hiyo jina la Yesu. Tunasoma jinsi ya kutumia mamlaka ya jina la Yesu, ama mamlaka, jinsi ya kutumia mamlaka. Na kama Petro hangetumia mamlaka katika jina la Yesu, basi huyu kiwete hangekuwa mzima, akiendelea kukaa hapo, akibebwa kila siku, akiletwa hapo katika lango na watu wa kwao, wakingoja apate fedha. Hata ni kama wengine walikuwa hawafanyi kazi manyumbani, wanangoja waletee chakula huko nyumbani, sababu alikuwa akikusanya anawapatia, akikusanya anawapatia. Watu wanakula, watu wanatembea, watu wakitembea na magari mazuri.
Wakati ule gari zilikuwa ni punda. Inawezekana kuna punda walikuwa ni wa thamani, ambao ulikuwa ukitengenezewa gari na ukiwa na wao, basi uko kwenye gari ya nguvu, ni kama maprado ya saa hii. Lakini kwa jina la Yesu, katika imani ya kutumia mamlaka ya jina la Yesu, kiwete akaponywa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jinsi ya kutumia mamlaka. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amina.
Point number 2. Point number 2. Fear nullifies faith and authority. Point number 2. Fear nullifies faith and authority. Kama wewe ni mwoga, mtu yoyote mwoga huwa anakuwa na shaka ndani yake. Hebu angalia jirani yako, na ukimwona na kuangalia alafu anainamisha macho chini, jua huyu ni mwoga na ako na shaka. Mwangalie tu macho, ukiona anakuangalia chini baada ya wewe kumwangalia, ama ukiona hataki kukuangalia, jua huyo ako na shaka na imani yake haiwezi kufanya kazi. Kwa sababu point namba 2 inasema fear nullifies faith and authority. Uoga unafanya imani isifanye kazi. Imani inakosa nguvu, imani inakosa kibali katika lile tamko lako kwa kuamrisha kwamba itendeke na ikatendeka. Amen. Amen. Unajua, katika hali zote wanadamu wanazopitia, kitu ambacho wanadamu wanaomba sana ni uwezo wa kusema jambo liwe na likawa. Nataka unielewe. Matatizo ya watu wengi, asilimia kubwa, tuseme 100% ya watu wote duniani, haijalishi we ni nani, sitaki kujua, lakini shida ya wanadamu ni kwamba wanaomba wawe na uwezo wa kutamka jambo fulani liwe na likawa. Shida ni kwamba siku ile nilienda kanisa fulani kushiriki hapo, na nikasikia ule mhubiri na ni rafiki yangu akisema kwamba wachawi wanakufa katika jina la Yesu, wanakufa katika jina la Yesu. Nikasema na kama ili neno lake litakuwa na mamlaka, si wamekufa wote? Bila kujua kwamba maandiko anasemaje. Yesu mwenyewe alitamka katika kitabu cha Mathayo akasema, katika kila neno watakalolisema wanadamu watatoa hesabu yake siku hiyo. Sasa ukisema wachawi wakufe na hawakufi, wewe ndio unakufa. Wewe ndio unafanya nini? Unakufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uwezo wa kutamka jambo liwe na likawa, watu wengi wanautamani, lakini kitu ambacho kinanalifai ama kinaleta shida katika imani ya kila mmoja ni uoga, ya kwamba je, nitasema iwe na isiwe? Nitasema iwe na isiwe? Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi watu tumetafuta imani, tumetafuta uwezo wa kutaka jambo liwe, lakini haliwi. Twatamani tuseme yawe na yawe, lakini hayawi. Hata sasa tunajaribiwa kuimba tukisema na yawe na yawe, mapenzi ya Bwana na yawe, lakini hayawi. Kwa sababu gani? Uoga. Uoga umefanya imani yetu imekosa nguvu. Lau kama tungelivaa ujasiri wa Yesu ulio katika imani tuliyopewa. Wapendwa, Yesu alisema mkiwa na imani kidogo kama chembe ya haradali. Imani kidogo kama chembe ya haradali. Chembe ya haradali ni nini? Hizi nyasi mnaziona hapa nje ziko na mbegu, si ndio?
Zile mbegu zake, ushaiziona zile mbegu? Ni ndogo sana, si ndio? Sasa hizo mbegu ambazo uzione vizuri, sasa chembe ya haradali, nataka unisikize vizuri. Chembe ya haradali ni ndogo kushinda hizo mbegu za nyasi ambazo uzione. Sasa ukelikuwa na kaimani kadogo kama chembe ya haradali, unaweza kuambia mlima huu ng'oka ukamee baharini. Unaweza kuambia shida hii toka, na ikatoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kama tunataka imani yetu isiwe nullified, basi tuondoe uoga. Tuondoe uoga na tuvae ujasiri tunaopata katika neno la Mungu. Amen. Upanga ni neno la Mungu. Na ujasiri uko hapo katika neno. Tukishajua ukweli wa maandiko, tutakuwa na uwezo wa kuamrisha shida. Shida katika maisha yetu ndio milima inatuzuia tusiende ng'ambo ile ingine. Haleluya. Point number 3. Point number 3. A policeman will not be able to stop a car if he or she is afraid. Polisi hawezi kufanya hivi akasimamisha gari kama yeye ni muoga na hilo gari. Polisi hawezi kusimamisha gari barabarani kama analiogopa. Haleluya. Haleluya. Mwaka wa 2013 nilisafiri kutoka hapa Malindi wakati kulikuwa na kura mwezi wa 3 2013, mwezi wa 3 tarehe 3 2013 kulikuwa kutapigwa kura Kenya nzima. So nikaondoka hapa Malindi, ilikuwa Jumamosi asubuhi alfajiri, nikaelekea kwetu Machakos. Na nilikuwa na gari nzito. Bwana Yesu asifiwe. Sema gari nzito. Na lilikuwa langu. Nilipoenda kule, nikawa nikienda nyumbani, nalala, ikifika asubuhi, nikitaka kwenda town, naondoka naenda town, kama tu hapa na hapa tu narudi. Lakini siku moja nikawa nimesahau driving license. Na nilipokuwa nikienda kutoka katika barabara ya mchanga mpaka barabara ya lami, nikamda kidogo, nikamwendo, na nikawa nimesafiri karibu na town na drive, na niko na my cousins hapo ndani na ndugu zangu wengine, tuko pamoja kwa ile gari. Nikaona askari kule mbele, nikamwambia, "Hey, ndugu zangu, nimesahau driving license, hata kitambulisho nimesahau. Tutafanyaje sasa?" Wakanambia, "Usiogope, wakiona hii gari watageuka waangalie kando na wewe upite." Nikawauliza, "Are you serious?" Wakasema, "Ndio, hii gari haitasimamishwa. Ndugu yetu, wacha tukwambie, hii gari polisi hawaisimamishi. Wakiiona wataangalia kando na wewe utapita." Ah! Na mimi nikavaa ujasiri, nilipoona wamenitia moyo, nami nikavaa ujasiri, maana nilikuwa na kauoga. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuja kufikia askari, nikawakuta wamesimama na hakuna gari wamesimamisha. Lakini walipoona gari ilikuwa mbele yangu, walipoinua mkono waisimamishe, kuangalia nyuma wakaona gari yangu, wakaambia ile gari ipite. Walipoiambia ipite, wakageuka wote wakaangalia huko msituni, na mimi nikapita. Kufika kule mbele, niliambia ndugu zangu, "Ndugu zangu, mmenipa moyo sana." Niliwanunulia soda wote, wakanywa soda wote. Bwana Yesu asifiwe. Nikawauliza, "Kwa nini hatukusimamishwa?" Wakaniambia, "Hii ni gari kubwa, na askari akiona gari kubwa anakuwa muo." Ni kama kale kajibu kanaingiza mkia huku nyuma, kakiona Mnyama mkubwa kumliko yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku moja nilikuwa naangalia video ya mtu mwingine ambaye alikuwa anaitwa Bushman. Sijui kama mshaiona hiyo movie. Ya wale watu wanakaa msituni. Kuna kajamaa kingine kanakaanga msituni, kanacheza movie. Mnakajua, si ndio? Eh? Hebu taja tena. Nguo za ngozi, lakini kuna hiyo huyo jamaa kuna jina fulani. Si mnakumbuka haka jamaa? Kazee sana. So alikuwa na watoto wake wakiwa msituni. Kumbe wakikutana na fisi wanachukua limuti alafu wanaekelea kwa kichwa. Ile limuti inaonyesha kwamba huyu mtu ni mrefu sana. Sasa ule fisi akiwa anakuja anarudi nyuma. Anakimbia na zake. Fisi. Uoga. Kama polisi ni mwoga hatasimamisha gari. Na kama wewe ni mwoga hautaweza kutisha pepo kwa njia yoyote. Tatizo la kila namna ambalo litatokezea mbele yako hutaweza kulishinda ukiwa mwoga. Kama polisi hawezi kusimamisha gari akiwa na uoga, akiwa analiogopa, hivyo na wewe ni askari wa Yesu, huwezi kutisha mapepo ukiwa mwoga. Wapendwa, twatakiwa tuvae ujasiri ili tutumie mamlaka. Jinsi ya kutumia mamlaka ni kuvaa ujasiri wa Yesu. Vaa ujasiri kuanzia leo. Vaa ujasiri katika maisha yako. Amen. Abraham alipokuwa mzee na hana mtoto, alianza kuamini kana kwamba yale mambo ambayo aliyatarajia kana kwamba yamekuwa, na ahadi ya Bwana ikatimia katika maisha yake. I am whom I am by the grace of God. I know God, you are able to do exceedingly abundantly above all we ask. Hallelujah. Unataja yale mambo ambayo hayako kana kwamba yamekuwa, ili imani ikafanye kazi. Unayataja kana kwamba yamekuwa upya, kana kwamba yale mambo yametokea, kana kwamba yale mambo ndio umeyaona katika maisha yako. Bwana asifiwe. Pokeeni wageni nje tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Yale mambo ambayo unatarajia katika maisha yako ni mambo ya namna gani? Yale unatarajia Mungu akutendee, yale unatarajia Mungu akutendee katika afya yako, katika jamii yako ni yapi? Kwa sababu kama wewe ni mwoga, hautaweza kuamini na hayataweza kutendeka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mwoga, imani yako haitafanya kazi. Ukiwa mwoga, imani yako haitakupatia nguvu za kuona kwamba yanawezekana. Utakuwa mnyonge, hautasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Uoga unaweza kufanya ukafa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ambaye alikuwa na rafiki yake mwanamke, rafiki yake mwanamke akafa na ukimwi. Alipokufa, ni misemo ilisema kwamba amekufa na nini? Na ukimwi, lakini huenda ikawa hakufa na ukimwi. Na yule mwanamke alipokufa na ukimwi, huyo jamaa akabaki na mawazo. Nimeambiwa kwamba yule mwanamke amekufa na ukimwi. Ni kweli alikonda, akanona macho na meno, meno yakawa makubwa, macho yakawa makubwa. Ni dalili gani hiyo? Aha, kumbe mnajua. Sasa huyu bwana naye akaenda hospitali kupimwa ukimwi. Alipofika hospitali, Kulikuwa na mtu ambaye alikuwa na yeye na ameenda kupimwa ukimwi, lakini hakumjua kama ameenda kupimwa ukimwi. Sasa wakati daktari anapima, akatoa zile damu akaingiza kwa kile kidude, akaingiza kwa kile kidude, alafu akasahau ya huyu akaweka kwa huyu na huyu akaweka kwa huyu. Sasa yule ambaye ako na ukimwi amekuja pamoja, lakini hakujua kama amekuja kupimwa ukimwi na hata hawamjui, lakini waliingia pamoja hospitali. Kumbe ndiye ana ukimwi, akawekewa ya huyu mwenye ukimwi hiyo, akaambiwa ndio hii sasa, ikaonekana ukimwi. Baada ya kuonekana kwamba ni ukimwi, akashauriwa, unajua lazima upate counseling. Akakanseliwa, akaambiwa aanze mada, aanze mada. Jamaa alikonda, jamaa alikonda, jamaa aliisha, akaishiwa na nguvu, akaishiwa na mwili, akajaa mawazo. Nikakutana na yeye siku moja, kamuuliza, ndugu yangu, mbona ndugu yangu nakuona umezidi kuzidiwa, una shida gani? Kaniambia, ndugu yangu, mimi niko na shida na Mungu ndiye anaweza hiyo shida. Nikamwambia ndio, you are very right, Mungu ndiye anaweza hiyo shida, lakini ukiniambia hiyo shida yako tunaweza kushirikiana kwa imani na jambo likatendeka. Amen. Maandiko anasema panapo wawili ama watatu kwa ajili ya Mungu, yeye Mungu yuko wapi? Nikamwelezea hivyo, akasema na ni kweli. Akasema mimi mwanamke fulani alikufa, alikuwa na ukimwi. Vile alikufa, alikufa na dalili mbaya kabisa za ukimwi, na mimi nikaambiwa pia na ukimwi. Nasikia nimehuzunika sana moyo wangu na sijui kwa nini. Kaambia ndugu yangu, hauna ukimwi. Kaniambia wewe pastor una wazimu. Nikamwambia una ukimwi na mimi sina wazimu na hauna ukimwi. Kaniambia sikuelewa. Kwani wewe unaweza geuza vipimo vilipimwa mpaka nikahakikisha. Nikamwambia sio ripoti yako, daktari alikupatia ripoti ya mtu mwingine. Akanambia sikuamini. Nikamwambia hata kama uniamini mimi, amini Mungu ambaye amenituma nikuongeleshe jambo hili. Amen. Unaweza kuwa usiniamini mimi, lakini amini habari za Kristo. Lakini kabla hatujaongea sana, turudi hapo hospitali. Tukaenda hospitali mimi na yeye. Nilimbeba kwa gari mpaka hospitali tukafika. Kwanza kabla hatujaingia hospitali tukakaa tukapiga piga story hapo. Nikamwambia hata usijali, tukitoka pale kupimwa tutaenda nikununulie nyama choma ukule na chapati ama sima na kachumbari. Unajua si Wakamba tunaitanga kachumbari, tunaita kachumbari. Bwana asifiwe. Haleluya. Tukaenda tukipiga story na muziki mzuri ndani ya gari, piga story, tukapiga story. Kufika pale tukaingia hospitali, wale madaktari na marafiki zangu kakaa pale, tukapiga piga story. Nikamwambia hebu tunataka kupimwa sisi. Kaulizwa mnataka kupimwa nini? Nikasema ukimwi. Kwani ni nini? Unaogopa nini? Kaambia haya, leteni vidole vyenu. Mara moja wakafanya fanya hivyo, wakapaka paka zile vitu zao. Mimi najua ni muoga. Sasa wakanishika kidole, akafanya hivyo, damu ikaruka. Ah, kaingiza ile nini, basi na yeye pia hapo kangoja majibu, negative, negative. Akaniangalia, Pastor, pastor, umesema nini? Daktari umesema nini? Niko negative. Na alikuwa amekonda kwa sababu ya kusikia maneno na kuyaamini. Akasema daktari, pima tena, pima tena. Kaambia lete, lete kidole kingine. Akasema hiki hiki, toboa hapo kando. Katoboa, pa, kaweka negative. Akasema hapana, pengine hiki kidole ndio hakina ukimwi, toboa kwa hii ingine sasa. Tip, kaweka negative. Kaniangalia kabisa, pastor, yaani sina ukimwi. Labda huna ukimwi wewe. Hata yule mwanamke alikufa hakufa na ukimwi, dalili kama za ukimwi, lakini alikuwa ni mgonjwa tu, kudhoofika mwili. Pengine alichezea Mungu. Unajua saa ingine utasamehewa dhambi zote, lakini za kumkufuru Roho wa Mungu huwezi samehewa. Kanambia, nimekuamini kuanzia leo.
Kaambia madaktari, haya kwaherini. Ni malabu, hata si madaktari, malabu. Ita malabu. Tukatoka, tukaenda, tukaingia kwa hoteli. Nikasema tuliingia hapa inaitwa Rafiki Hotel. Nikamwambia ndugu yangu, unataka nyama ya mbuzi ama ya ng'ombe ichomwe? Kaniambia pastor, nyama nzuri tu si ni ya mbuzi ichomwe jamani. Nikamwambia unataka kilo 1 ama kilo 2 ama 3? Akasema zile utataka. Nikamwambia sio zile nataka, zile unaweza maliza. Akasema tutakula mimi na wewe? Nikamwambia eh. Akaniuliza tunaweza maliza kilo 2? Nikamwambia wewe unamaliza kilo 1? Akasema kilo 1 ni nyingi. Nikamwambia unaweza maliza kiwango gani? Akasema nusu. Nikasema leteni kilo 1.25. Ikatengenezwa. Kachumbali hapo ikatengenezwa. Unaona nimemeza mate. Ikaundwa na sima mzuri, ikaletwa mahali pale. Tukararua. Sema kurarua. Hiyo. Tulipomaliza nikamuuliza utakunywa soda ama juice? Akasema juice. Akanywa juice. Akashiba. Akaniambia ndugu yangu, Mungu akubariki, umeniokoa. Nipeleke nyumbani nikalale. Alilala saa 8, saa 9, saa 10, 10:30 akaamka. Aliamshwa ni kelele ya watoto wakicheza hapo nje, wametoka shule. Alipoamka akanipigia simu akaniambia, Pastor, nimepona, niko mzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uoga ukiwa ndani yako unaweza sababisha usisimamishe hali fulani katika maisha yako. Kama polisi akiwa mwoga hawezi simamisha gari, maana analiogopa. Anajua akisimamisha gari amefutwa kazi. Unajua kuna polisi wanaamini hivyo. Hivyo hivyo na wewe ukiwa mwoga huwezi simamisha matatizo katika maisha yako. Amen. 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 Sijui una tatizo gani katika maisha. Nataka uinamishe kichwa saa hii. Kama ni kukosa pesa, sema niko na pesa katika jina la Yesu. Inamisha tu kichwa chako, sema niko na pesa katika jina la Yesu. Ninaamini kwamba neno la Mungu la ukweli na niko na pesa katika jina la Yesu. Kama unatafuta kazi, sema niko na kazi katika jina la Yesu. Kama unajisikia uko dhaifu, sema niko na nguvu katika jina la Yesu. Kama unajisikia una uwezo, sema nina uwezo katika jina la Yesu. Kama unataka mke, sema nina mke katika jina la Yesu. Kama unatafuta mume, sema nina mume katika jina la Yesu. Kiri yale mambo ambayo hayako kana kwamba yapo, kana kwamba yamekuwa, ili ukaona uwezo wa Bwana. Sema niko vile nilivyo kwa neema ya Bwana, niko vile nilivyo kwa sababu ya Mungu. Bwana ndiye mwenye nguvu, ndiye mwenye kuniwezesha, ndiye mwenye kunitia nguvu, ndiye mwenye kuniwezesha. Tamka tu ile hali ambayo unatamani uwe nayo, mwambie Bwana, ni mimi sasa niko vile ninavyotaka, niko vile nilivyokuwa nikiomba. Mungu asante kwa kujibu maombi yangu. Mwambie tu Bwana asante kwa kujibu maombi yako. Mwambie tu Bwana asante kwa kujibu maombi yako. Yaani unataja yale mambo hayako kana kwamba yamekuwa. Mwambie Bwana asante kwa kunibariki na mume, asante kwa kunibariki na mke, asante kwa kunibariki na masomo mazuri, asante kwa kunibariki na kazi, asante kwa kunibariki na mali, asante kwa kunibariki na pesa, asante kwa kunibariki na ploti, asante kwa sababu nimejenga nyumba nzuri katika jina la Yesu. Oh, thank you Jesus. Thank you mighty God. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini, kila mmoja aseme amen. Pia kama huwezi tumia mamlaka ya neno la Mungu vizuri, hata mchawi atakushinda. Nasema kama huwezi tumia mamlaka ya neno la Mungu vizuri vile inavyotakikana kulingana na neno la Mungu, kuyataja yale mambo hayako kana kwamba yamekuwa, si kwamba unadanganya. Siongei kuhusu kudanganya. Unamwambia Mungu asante kwa kunipa. Yaani hujapewa lakini unamwambia Mungu asante kwa kunipa. Amen. Amen. Unatamka yale mambo hayako kana kwamba yamekuwa. Point number 4. Ukiwa huwezi tumia mamlaka vizuri, basi wachawi watakushinda. Wakinyonga watu usiku, hata wewe pia watakunyonga. Wakiumiza watu ama wakidhuru watu, hata wewe pia watakudhuru na watakuumiza.
Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nilikuwa nimetembelea mji fulani mbali sana na Malindi. Na nilipokuwa nimetembelea pale, nikawa nimelala usiku, nasikia tu kwa dirisha bu bu bu, nagongwa bu, kwa dirisha inagongwa tena, inagongwa kwa ukuta. Kajiuliza nini nagonga hapa? Bu, nikafikia ni upepo unagonga gonga lile dirisha. Nikashika lile dirisha nikajaribu kulitingisha hivi, nikasikia limeshika ngangari, liko ngangari, yani limeshika tight. Dirisha licheze, nika bu bu, na sasa nimezima taa, nimelala. Bu bu, kajiuliza ni nini? Kidogo nikasikia ni kama mchanga umerushwa kwa mabati juu. Ushasikia mchanga vile umerushwa kwa mabati juu? Nikasikia mchanga huo, kasikia vijiwe hivyo vinateremka, vikarushwa tena, mara bu. Nikasema hapa pana nini hapa kwa ile dirisha? Nilikuwa nishaomba basi, kutoka nimelala saa 4 mpaka saa 9 asubuhi bado nasikia bu bu. Nikasema hapana, lazima nitaangalia ile dirisha. Nikaamka, nikawasha simu yangu, nikaangalia, nikaona vile dirisha limefungwa. Nikalifungua pole pole, ile konzi. Mnajua konzi? Bwana asifiwe. Mnajua konzi? Konzi si ile ya mkono? Oh, pole, naongea Kikamba. Nasema konzi. Kikamba naita konzi. Tumbuu. Mnajua tumbuu ile ya mlango ile ya kufungua? Basi ile ya dirisha nikafungua pole pole. Hapo nilipofungua nilikuwa nafunguka na ndani. Mimi nikajaribu kulisukuma na nje likawa haliendi. Kalifuta na ndani pole pole likafunguka. Nilipochungulia hivi nje, naona limamba lina matako makubwa liko uchi. Linakuangalia lilikuta bu bu. Nikaliambia roga sana. Hilo beli likatoka mbio likagonga kule likapita likaenda. Ukiwa mwoga hata wachawi watakubabaisha. Kama hujui kile kinachoendelea katika ulimwengu wa roho, wachawi watakubabaisha. Mimi nilibabaishwa maana sikujua nini kinaendelea. Nafunguka, nalala kidogo, nafunga macho. Na ubaya wangu huwa sioti usiku, naonanga maono tu mchana nilikuwa nimekaa. Nashukuru Mungu kwa hilo, maana neema hiyo si rahisi. Mwingine akilala dakika 2 hata dakika 1 ni nyingi, ashaanza kuota tayari. Mwingine hata uota akaongea peke yake. Lakini mimi siku hiyo sikuweza kulala kwa sababu siku nasikia tu kuna gongwa, kuna gongwa, kuna gongwa. Lakini nilipovaa ujasiri nikasema nitafungua. Liwe na liwa, liwe na liwa, liwe na liwalo, nitafungua. Nikafungua. Nikamwambia roga sana. Niliposema hivyo akakimbia, akaanguka kule, akainuka, akakimbia. Kulikuwa na bala mwezi. Sasa nikasikia watu wanacheka hivyo vyumba vingine. Nilikuwa ugenini. Kulipokucha wakawa wananicheka. Nikauliza mnacheka nini? Wakasema kwani walikujaribu? Kina nani? Nikauliza kina nani? Wakasema kuna wachawi huku. Nikamwambia walikuja, nilikuwa nasikia tu ukuta unagongwa, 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 unagongwa. Mara kuna rushwa mchanga kwa mabati. Sasa nikasema acha nifungue dirisha niangalie, kumbe nafunga na ndani kulivuta pole pole, kama ni mwanamke liko uchi. Wakasema huyo ndiye mchawi na tutakuonyesha yeye. Sasa mtanionyesha kwani mnamjua? Wakaniambia tulia, tulia sasa hivi. Atapita hapa akienda kuchukua maziwa. Alipopita alipita hapo akiwa hivi. Bila alianguka hapo mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa waoga hatutaweza wachawi. Ukitaka kutumia mamlaka vizuri, usiwe mwoga, kuwa mjasiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukivaa ujasiri, hata wachawi watatuogopa. Lakini tukiwa waoga, wachawi watatuchezea chezea tu, watatuchezea chezea. Kuna mhubiri mkubwa sana hapa Malindi, alitoka hapa Malindi akaenda kule Chonyi, akaenda crusade. Sitamtaja jina lake. Na alipofika crusade kule, akaona magitaa mapya, magitaa mapya. Sasa wakati ilikuwa ile nyimbo ya hakuna Mungu kama wewe Bwana, Ah, ndio imetoka. Sasa walikuwa wamepractice hiyo nyimbo. Sasa wakati wanaenda kucheza pale crusade, kukatokezea bwana mmoja mzee akasimama kule akasema, wale vijana wazuri kweli wanaweza kulima kwa shamba langu, lakini wameshika miti wanacheza cheza na zile miti na zile waya waya wanacheza nazo. Hawa ni wazuri sana, wanaweza nilimia leo usiku hawa. Basi wakacheza wakacheza wakacheza. Ilipofika usiku, vijana wakaenda kulala. Walipolala, kuamka asubuhi, mwingine ako na taulo ameenda kupiga mswaki nje, mwingine amevaa kinyasa chake ameenda kupiga mswaki nje. Hawakuangaliana miguu. Walipofika kule nje sasa, mwingine akawa alipiga mswaki mbele akarudi ndani mapema ndio aoge. Sasa alipoenda kuoga, kujiangalia, amejaa matope kwa miguu. Akaambia wenzake, bwana, nina matope kwa miguu, hii matope imetoka wapi? Nao wamelala hawajui yeye ndiye aliwaamsha. Akaambia niko na matope kwa miguu. Walipoangalia pia na hiyo bedsheet wako nayo wamejifunika imejaa matope, kitanda kimejaa matope, bedsheet imejaa matope. Wana matope kwa miguu. Wakatoka wote wakafuatana wanapiga mswaki nje, kuangalia na wao wanapiga mswaki, wamejaa matope pia kwa miguu. Kaambia bwana, ni vipi? Mbona mko na matope kwa miguu? Akaogeuka na nyinyi, mbona mna matope kwa miguu? Bwana mmoja alikuwa anapita akawaambia, nyinyi mlilima shamba, mlilima shamba usiku nyinyi. Mlikuja crusade hapa lakini nyinyi si watu wa maombi. Hamuombi nyinyi, mnachezea tu. Nyinyi vijana mlikuwa mnacheza gitaa pale jana, mlikuwa mnacheza ile gitaa, magitaa vizuri sana. Huyu alikuwa anacheza drum set. Umeona kwanza drum set anachangamkia drum set vizuri. Huyu alikuwa anacheza keyboard na wewe drum set. Na wengine walikuwa wanacheza magitaa nafikiri, hawa warefu. Lakini wote wamejaa matope. Kwa sababu ni waoga na kumwomba Mungu. Ni waoga na ibada. Ukiwa mwoga, shetani hautamuweza. Ukiwa mwoga, mchawi atakuchezea vile anavyotaka. Nataka nikushauri hivi. Ukitaka kutumia mamlaka yako, tumia jina la Yesu. Nasema point number 1, nairudia. Ukitaka kutumia mamlaka ya Yesu vizuri, tumia jina la Yesu. Amen. Chochote mfanyacho, maandiko yanasema fanyeni kwa jina la nani? La Yesu. Point number 2. Uoga unanalify imani ya watu. Achaneni na uoga, vaeni ujasiri. Amen. Point number 3. A policeman will not be able to stop a car if he or she is afraid. Musiwe watu wa uoga ili mkaweze kusimamisha matatizo katika maisha yenu na kuyazuia. Amen. Point number 4. Kama hatutatumia mamlaka yetu vizuri na tuwe na uoga, basi hata wachawi watatuchezea vile wanavyotaka kama tambara mbovu. Basi kuanzia leo tutumie mamlaka na tusiwe na uoga tena. Mungu wa amani awabariki.